Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu mtazamaji, nawaombeni tafadhalini mutizame video hii mwanzo hadi mwisho. Kwanza naomba utizame hii video niliyokuwekea katika hii video, uangalie sekunde chache uone ni namna gani utu na ubinadamu uko mpaka kwa wanyama, wakati sisi binadamu ndo tumebadilika, tumekuwa wanyama na wanyama wanakuwa wako na ubinadamu. Hebu tizama hii video.
Muhammadi wa bahero Mola, Mola akupe afia, akuepushe na kasoro kasoro, Ilahi alojalia. Kahifadhi Qur'ani, kitabu chake Rabbuka, juzu zote 30 zimoyoni kwa hakika. Kahifadhi Qur'ani, kitabu chake Rabbuka, juzu zote 30 zimoyoni kwa hakika.
Je, ushajiuliza swali, hii video inakufunza nini? Subhanallah, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Leo tuko dunia ambao kwamba hakuna chochote au lolote zuri utakalohitaji watu wakusaidie isipokuwa lazima uwalipe. Tuko dunia ambapo kwamba usaidizi wowote utahitajia kwa mtu, hata kama yuko na uwezo wa kukupatia, hata kupatia, kwa sababu akili zetu zimejengwa kwamba mwingine kuharibikiwa kwake ndo sababu ya mimi kufanikiwa, mwingine kukosa kwake ndo sababu ya mimi kupata, mwingine kupungukiwa kwake ndo sababu ya mimi kuongezekewa. Wachana na wale wanaoweza kukusaidia na wataki kukusaidia. Kuna wale pia wasioweza kukusaidia, lakini wako na uwezo wa kukufikisha kwa yule atakayeweza kukusaidia, na pia hawataki kufanya hivyo. Angalieni watazamaji, huyu papa hawezi kumtoa huyu kasa kamba shingoni, lakini alijua kuna watu wanaweza kufanya hivyo. Moja kwa moja akamsukuma yule kasa mpaka kufika kwa watu ambao kwamba watu wakaiona ile shida ya kamba iliyombana shingoni mpaka imemtoa jeraha na kidonda, wakaweza kumfungua na kumtoa, kisha wakamrudisha majini. Hii ni ishara tosha. Wewe binadamu, kama hauwezi kumsaidia mtu, basi kuwa ni sababu ya mtu kusaidiwa. Wajua fulani waweza, jaribu kumfikisha huyu mwenye shida kwa yule anayeweza kumsaidia ili amsaidie. Subhana Malik al-Quddus. Ndio kuona Allah katika Quran hakuwakemea tu wale wasiotoa sadaka kwa mayatima na maskini na wajane, bali pia wale waliokuwa na uwezo wa kuwahimiza wenye uwezo wa kutoa, walipokosa kuwahimiza pia Allah amewakemea. Alisemaje? Kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahaduna ala taami almiskin. Haya maisha kuwa mazito na kuwa na dhiki ni kwa kuwa nyinyi hamuwakirimu masikini, hamuwakirimu mayatima, wala hamuhimizani. Wale wasioweza wafaa wahimize wanaoweza kuwakirimu mayatima. Hili ni funzo. Ikiwa wewe umenufaika nalo, tafadhali changia kwa njia moja au nyingine kwa kueneza hii video ili wengine wapate funzo. Amesema ukweli Allah aliposema, wa inna lakum fil an'ami la'ibra, na hakika nyinyi munapata kutokamana na wanyama mazingatio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako.